Aliyoweza kutupatia tena tusimame kwa ajili ya kipindi hiki cha afya. Wakati wa baadaye, kama kawaida, tutaendelea na somo hili la unabii hapa, lakini kwa sasa niweze kwenda moja kwa moja nikilinda dakika zangu vile vile, maana na dakika hapa 10 peke yake. Kwanza nianze na utangulizi ambao ni kwa ajili ya somo lililopita ambalo ni somo la jana. Tulijifunza na tukamalizia habari ya tumbo. Ni kweli kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatuhitaji tuweze kuvielewa katika tumbo, ni vitu vingi sana, lakini kwa siku ya leo tunakwenda kumaliza hicho kipengele ili tuweze kuingia kwenye viungo vingine. Sasa leo ninahitaji tuweze kuzungumzia kiungo kingine tofauti na tumbo, lakini katika tumbo tumekwisha kueleza habari za ulaji na tukaeleza ya kwamba ni lazima uwe na mpangilio na utaratibu, ya kwamba lazima ujue unakula saa ngapi, saa ngapi hauli, na unakula nini na unakula kwa kiasi gani. Na jana tulijifunza vizuri, tukasema hata walafi hawaendi mbinguni, maandiko yalitueleza vizuri, na tukaelezea mlafi ni nani. Tukasema kuna vipengele kadhaa vya mtu kuitwa mlafi, kwa sababu Bwana anajua ya kwamba atakapokuja duniani, msomaji, Bwana atakapokuja duniani atakuta watu wengine wamelemewa na ulafi. Tukasema walafi ni mtu anayekula kitu kilichokatazwa, huyo ni mlafi. Umeambiwa usile nguruwe, wewe unakula. Umeambiwa usile kinyonga, wewe unakula. Umeambiwa usile panya, unakula. Umeambiwa usile kile ambacho sio chakula kwa mujibu wa neno la Mungu, wewe unakula, wewe ni mlafi. Lakini kipengele kingine cha mlafi ni mtu anayekula kupita kiasi, na tukaeleza habari za kiasi, tukaeleza ni tunda la Roho, mtu mwenye kiasi. Lakini mlafi ni matendo ya mwili, na wenye matendo ya mwili Paulo anatueleza kwa njia yake Roho Mtakatifu anaelezea hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa Yesu pia alitoa, nimalizie hii mada kwa kumuunga mkono Yesu katika Biblia. Msomaji, nipatie kitabu cha Luka, nipatie kitabu cha Luka 21 mstari wake ni wa 34. 21:34 Luka. Yesu anasema kuna watu watakaokuwa wamelemewa na ulafi, na akasema chungeni sana, ili hiyo hali isije ikawakuta ile siku ya Bwana ikawajia kama vile mtego na safi. Soma andiko.
Basi jiangalieni,
Basi jiangalieni nyinyi watu wa mtoni,
mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
Kumbe mioyo inaweza ikalemewa na nini?
Na ulafi.
Wewe ukawa ni wenye kutamani kila kitu ule, tena ule kwa kila wakati. Yesu anasema jiangalieni, msije mkalemewa na ulafi. Kwa hiyo hata hivi ndio maana tukaja kwenye viwanja ili tuweze kuonya kila mmoja asije akalemewa na ulafi akakosa mbingu. Tunafunga huo ukurasa, tunaingia kwenye kipengele cha leo. Leo ninahitaji tuweze kuzungumzia tena, nikizungumzie kibofu. Hicho ni kiungo ambacho mara nyingi na imenibidi niweze kukizungumzia haraka haraka mapema kabla sijaendelea na vitu vingine, kwa sababu ninaona kuna makosa kadhaa yanafanyika, nayo yanafanyika mara kwa mara. Tulijifunza tukasema ya kwamba ni kama vile unapokunywa maji, maji huwa ni lazima kabla haujaenda haja ndogo, lazima kitabaki kwenye kibofu hicho, kimiminika kinabaki kwenye kibofu na kubaki hapo, manake mmekwisha kuchujwa kwenye utumbo mnene na mwembamba, lakini sasa vikarudi kwenye kibofu baada pia ya kupita kwenye figo. Nitavirudia vile viungo vingine, lakini ninasukumwa kuelezea kwanza kibofu, kwa sababu wengi wanafanya kosa hili ambalo sitaki na nasikitika ikiwa unaendelea kulifanya kwenye kibofu. Kuna vitu vingi ama vitu viwili vikubwa Ambavyo vinaathiri. Ila leo kwa mujibu wa muda tulio nao nitazungumzia kimoja kwa muda huu. Kwenye kibofu ndio kijae kwanza, ndipo ambapo utasikia kwenda haja. Kwa hivyo ukiwa hujasikia haja ndogo, haimaanishi haupo mkojo kwenye kibofu, umo, lakini haujajaa. Kwa hivyo ukijaa ndipo unajisikia haja kwenda. Sasa kosa ni lipi ninayohitaji niweze kukuambia rafiki yangu, dada yangu na mama yangu ama baba yangu? Wengi sana huwa wanabana haja, hawaendi kwa muda. Yaani unajisikia kwenda haja ndogo, lakini unajibana kujikaza. Nimesukumwa niliseme hili mapema kabla hatujaenda mbali sana kwenye viungo vingine. Wengi wanakuwa wakijikaza, lakini hiyo huwa inaathiri sana kibofu chako, inaathiri sana kibofu chako. Yaani kadri unaposikia tu umesikia haja ya kwenda haja ukapunguze uzito, nenda mara moja. Usiwe na kazi fulani useme uimalizie ndio uende haja, unaharibu kibofu chako. Uwezo wako wa utunzaji unazidi kuwa unadhoofika. Kwa hiyo kama wewe, tutakuja kuzungumzia vizuri unywaji wa maji, lakini maji unapokunywa uzingatie pia mazingira. Usinywe maji mengi ukiwa unasafiri, ikiwa hakuna namna ya wewe kupata sehemu ya haja. Ndio maana ukiwa unasafiri inashaurika kuweza kutotumia chakula chenye maji maji ama kutumia maji, unywe lita kadhaa ndio upande gari uende kwenye mwendo mrefu. Hapana, kwa sababu utabanwa hapo, alafu utalazimika kubana mpaka ukashuke ama kwenye kituo fulani, kwa sababu wengi walikuwaga wanaita kuchimba dawa. Siku hizi hiyo kuchimba dawa imepungua, si kila sehemu gari inasimama ili mshuke mchimbe dawa. Kwa hivyo usije ukajaribiwa kunywa maji mengi ukiwa unasafiri, maana itakubidi kusubiri kituo fulani, na kwenye mwili wako haijalishi kama wewe unasafiri ama unafanya nini, madhara yanapatikana tu. Kwa hivyo ukijisikia haja kwenda haja, nenda mapema, usiharibu kibofu chako mapema, usikizeeshe kwa kujaza taka. Ndio maana vile imejaa unahitajika kwenda kupunguza. Sasa ukiwa umejaza kibofu kimejaa na unajisikia haja na unarudisha, unabana, ili mradi uje mara umalize kazi fulani au ufike mahali fulani, unazidi kuathiri kibofu chako, maana kuna vingine au kimiminika kingine kinazidi kuchujwa kujaza kwenye kibofu. Hiyo ni kosa ambalo nilitamani nilizungumzie hapa kabla hatujaenda mbali sana. Kwa hivyo zingatia sana na ulinde mwili wako, ulinde kibofu chako kikae kwa muda mrefu, isiwe ukaja ukapata matatizo hayo, maana athari ipo kwenye kibofu. Sasa kwa siku ya kesho tutakwenda tuzungumzie sehemu zingine na madhara mengine, tukianzia kuelezea maji. Na tukielezea maji tutakuwa tunaelezea tukifagia mpaka kwenye tumbo kidogo, alafu kwenda kwenye mchakato wa maji na kwa nini tunywe maji na kwa kiasi gani. Maana ukikosa pia kiasi kwenye maji utajikuta ya kwamba unapata tatizo lingine. Ukinywa kidogo una tatizo lingine, ukinywa sana napo unaharibu kibofu. Ukinywa sana maji unaharibu kibofu, unaharibu kibofu, lakini vile vile na figo zinaathirika. Sasa tutakuja kueleza kinaga ubaga kwa siku ya kesho, kwa neema ya Mungu apendavyo. Bwana akawabariki, akawajazia amani yake. Tukutane kipindi kinafuata hapa mbele.